Jamani wadada, hebu kuweni sana makini kwenye dunia sasa hivi. Kuna mwenzenu kwa sasa hivi ameshalizwa huko. Sasa haijulikani ameuawa, haijulikani anaishi maisha gani mpaka dakika hii kwa sababu tamaa ndo zilimponza. Mm-hmm. So huyu dada anasema kwamba alikuwa na rafiki yake alikuwa ameenda sehemu kwenda kula. Hiyo sehemu amenitajia lakini nisingependa kuiweka wazi. Basi anasema kwamba alivyokuwa amekaa ile sehemu alikuwa ameshamaliza zao kula, ghafla akaja mkaka. Mkaka kufika pale akamwambia amekula shilingi ngapi? Akamwambia tumekula kama shilingi ngapi? 85. Yule kaka akasema sawa, ngoja kwanza nifanyeje niwalipie. Bili ikawa imelipwa. Basi alivyolipia bili akawauliza vipi, mnataka nini tena kingine? Akasema kwamba tunataka nini, vinywaji. Akamwambia basi tuendeni sehemu ya kwenda kufanyaje, kwenda kunywa. Basi akasema kwamba wakaingia ndani ya gari wakaondoka. Wakafika kwenye hiyo restaurant, walifika kwenye hiyo restaurant nyingine, wakaanza sasa kufanyaje, kulewa. Akasema kwamba yule baba alikuwa anaagiza vinywaji vya gharama kwa sababu ni baba mkaka. Akasema kwamba ni wale wakaka wa baba wale. Basi anasema kwamba pale wakaenjoy, wakanywa wenyewe, wakamaliza. Walivyomaliza kunywa, yule kaka akamwambia kwamba mwenyewe unafanyaje, na drop unapeleka nyumbani. Dada akasema mimi nikakafanyaje, nimekataa. Basi huyu mmoja akasema kwamba mimi nimekataa, akawa ananiforce bana, tupande kwenye gari niwapeleke na drop nyumbani. Hapana, kwa nini unataka na drop mpaka nyumbani? Akasema kwamba rafiki yake akaanza sasa kupanic. Wewe kwa nini unakataa sisi drop mpaka nyumbani kati ya mwenyewe tumeshalewa sio kitu gani kitu gani? Dada akasema kwamba mimi nikasema isiwe nini, isiwe tabu, ngoja kwanza niwaambie yeye amdrop yeye, mimi nitafanya nita request, nitachukua usafiri wangu mimi mwenyewe. Sasa anasema kwamba alivyokataa kupanda kwenye ile gari, yule baba akachomoa kibunda akampa. Alivyompa akasema kwamba kwa vile umekataa kwenda, ngoja kwanza nikupe hizi pesa. Alafu huyu mwenzio anaonekana anajiamini na sio Mswahili kama wewe, kwa hiyo mwenzio ataenda kufanyia kwanza shopping and then ndio nitapeleka wapi? Nitamleta nyumbani. Kwa hiyo huyu rafiki yake akasema kwamba mimi nikaa nimeachiwa pesa. Basi akasema kwamba nilivyoacha zile pesa nikafurahi nikaondoka zangu. Sikujali. Basi anasema kwamba amefika zake nyumbani, amekaa saa 6, saa 7 mtu hafiki, ikabidi zake afanyaje alale. Akasema labda itakuwa mmekubaliana kulala kwa fanyaje kwa yule mwanaume, lakini marafiki wengine bana. Basi anasema kwamba alivyolala ameamka asubuhi akakutana na message ambayo alizokuwa ametuma na rafiki yake. Akasema kwamba akakutana na message ameambiwa hivi: rafiki yangu, mimi sidhani kama mpaka dakika hii nipo safe kwa sababu nimeletwa kwenye jumba la kifahari, lakini nimepewa masharti na haya masharti nikishindwa kuyatimiza nitafanyaje? Nitauliwa. Mwambia masharti niliyopewa, nimeingizwa kwenye chumba ambacho hiki chumba kina mafuvu ya binadamu, yani ni mafuvu tu ya binadamu yapo humo ndani. Na hayo mafuvu nimepewa kazi ya kuwaongelesha, yani kuwapigisha story. Ni watu ambao hawana nyama, lakini yani ni fuvu kama mnajua mafuvu yale, lakini anasema kwamba kwenye mdomo yanaongea. Na anasema kwamba kazi aliyopewa ni kuwapigisha story, yani kazi yake ni kupiga nao story. Na kazi yake nyingine amepewa mawigi, atakuwa anawavalisha hayo mafuvu, yani hayo mafuvu anakuwa anawavalisha mawigi, anawachana, anakuwa anabadilisha mitindo ya nywele, na kazi yake ni kupiga nao story full stop. Ndo kazi aliyopewa, na akishindwa kutekeleza masharti aliyopewa ndani ya mwaka mmoja atauliwa. So anasema kwamba alivyokutana na hizo message alishtuka na kupiga tena ile namba ikawa haipatikani. Kamjaribu kumtafuta rafiki yake, rafiki yake hapatikani, kajaribu kufanya njia zote lakini imeshindikana. Kwa jamani, kweni sana makini, dunia sasa hivi imebadilika sana. Lakini mimi bado namtafakari huyu rafiki yake ambaye alikubali akamwacha rafiki yake ingawa alijua kabisa ameshalewa. Kwa nini alikubali rafiki yake akaenda na mtu ambaye hawamjui? Jamani, marafiki, mmekuwaje siku hizi? Hmm?